Wanawake katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kuachana na dhana za kujifungulia nyumbani, hali ambayo inasababisha vifo vya mama na mtoto. Hayo yamesemwa na Kaimu Mganga Mfawidhi hospitali ya Wilaya Tanganyika Dr. Hassan Saidi, huku mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu akidai serikali imeboresha miundombinu ya afya ikiwemo huduma hasa kwa upande wa kinamama, lengo ni kuhakikisha mama na mtoto wanakuwa salama kabla na baada ya kujifungua.
Tuache zile tabia za zamani za kujifungulia nyumbani, kwa sababu kujifungulia nyumbani kuna madhara makubwa sana. Sisi tupo hospitali, kuna mama wengi wanapoteza, inapelekea wanapoteza maisha tu kwa sababu tu ya kujifungulia nyumbani. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwashauri mjifungulie hospitali, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imejenga vituo vingi sana vya kutosheleza na vyenye vifaa na vyenye watumishi wa kutosha kwa kiasi chake. Kwa hiyo kujifungulia nyumbani sana sana kuihujumu serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nyinyi mliokuwepo pamoja wajumbe wa wenzenu waliokuwepo huko vijijini na sehemu nyingine mbalimbali, kuwa mama tu akiwa na uchungu awahi hospitali, sio kujifungulia nyumbani. Yaani usisubiri mpaka imefika hatua ya mwisho mama anajifungulia njiani au anakuja hospitali tayari ameshakuwa amepata nini shida ya mtoto, shida aidha mama au mtoto. Kwa hiyo mimi niwasisitize na kuendelea kuwashauri tuache mazoea au tuache tabia za zamani ambazo wa mama walikuwa wanajifungulia nyumbani na walikuwa wanapata shida nyingi sana.
Na hili kila Mtanzania aliyeko ndani ya Tanganyika ana kila sababu ya kujivunia kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amewezesha mambo makubwa ambayo hapo mwanzoni hatukuwa nayo hapa Tanganyika. Hatukuwa na vifaa, hatukuwa na theater, hatukuwa na hii wodi ya mama na mtoto, hatukuwa na sehemu ambayo kina mama angekuja hapa akajifungua aidha kawaida ama kwa upasuaji, ilikuwa lazima ende Mpanda. Leo tunapozungumza na sisi hapa wengine ni mashuhuda, tukiwepo hapa amekuja mgonjwa ameletwa na ambulance kutoka Kasekese na tayari huku ndani wanaendelea kumhudumia. Wito wangu kwa wananchi wa Tanganyika wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye amewekeza fedha nyingi kwenye hospitali hii, amewekeza fedha nyingi kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo magari kama ambulance, amewekeza kwenye vituo vya afya vingi. Tuna vituo vya afya vingi katika wilaya yetu.
Kwa upande wao kina mama wanaopatiwa huduma katika hospitali hiyo wameeleza jinsi huduma zinavyotolewa, huku kina baba waliosindikiza wake zao wakiishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za kijamii.
Nilivyokuja hapa jana, nilikuja hali yangu sio nzuri, lakini walinipokea vizuri na wakanitibia kwa haraka. Mungu akanisaidia nikajifungua salama.
Nilikuja tarehe 17 kujifungua, walinipokea vizuri, hatimaye nimejifungua. Nashukuru sana kwa ushirikiano wao.
Nilileta mgonjwa wangu ni mjamzito, nilimleta na hali mbaya sana, lakini mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, nalijifungua vizuri, nalipata huduma nzuri kabisa mpaka mimi mwenyewe nikafurahi. Kwa nashukuru sana.
Nilipomfikisha mke wangu alihudumiwa vizuri, baadaye akajifungua mtoto wa kike. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia serikali naishukuru sana kwa huduma ambayo imetoa kwa mke wangu.
Aidha, Buswelu ametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa kina mama wanaopatiwa huduma katika hospitali hiyo.